Akizungumza kabla ya kukabidhi kombe kwa mshindi wa mashindano hayo baada ya timu ya Wizara ya Katiba na Sheria kushindwa kutumia kanuni na sheria kuifunga timu ya Afya na kukubali kula kichapo cha magoli 3-1. Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Fatma Hamad Rajab amesema wizara itaendelea kuboresha michezo kwa kuanzisha mashindano mbalimbali yatakayoibua na kuendeleza vipaji vya wachezaji ikiwa ni sehemu ya ajira kupitia vipaji vyao.
Kuiboresha kwa nguvu zote ili kuhakikisha kwamba tunapata hizi fursa. Kwa hiyo nina imani hii itakuwa ni chachu ya maendeleo katika tasnia hii ya michezo. Kwa hiyo nakuombeni sana, mjitahidi sana, msije mkawafuruga.
Naye afisa mdhamini Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Mfamau Lali Mfamau amesema lengo la mashindano hayo ni kuongeza mashirikiano pamoja ya kiutendaji na kujenga afya kwa watumishi wa taasisi na mashirika na mawizara mbalimbali.
Wizara pamoja na mashirika. Kwa upande wa taasisi, taasisi ziko 7 ambazo ni ofisi ya afya za wafanyakazi. Vile vile tudumishe mashirikiano miongoni mwetu wafanyakazi.
Mashindano hayo yamejumuisha timu 12 za taasisi, mashirika na mawizara yaliyopo kisiwani Pemba, yakiwemo Shirika la Bandari ZECO, Wizara ya Elimu, Wizara ya Habari, Ofisi ya Makamu wa Kwanza na Ofisi ya Rais Ikulu. Kelani Juma Rashid, ZBC.